Juzi umerudi saa ngapi?
Usitaki kujua juzi nimerudi saa ngapi. Wewe angalia kwa mimi nimerudi au sijarudi. Tatizo liko wapi? Kwa unajua mimi nafanya kazi gani mdao? Eh? Kila nikirudi hamna furaha, hamna amani, nyumba haina. Kwa nini kwa hivi?
Kazi gani? Kazi gani naifanya? Mpaka saa 8 usiku nafanya nini huko nje? Kazi gani naifanya?
Usitaki kujua kazi ambayo naifanya. Wewe angalia maisha yetu yanaenda vipi? Eh?
Kiukweli Saidi ya maisha mimi nimechoka, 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 nimechoka.
Lakini kosa langu nini mke wangu?
Jamani, tatizo gani tena?
Afadhali kakangu umekuja. Yaani mwanaume humu ndani akitoka asubuhi haachi hela ya chakula, haachi nini, haachi nini. Anaondoka huyo kurudi saa 6, kila siku kunaletwa lawama. Leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho huyu. Yaani nimechoka kangu, nimechoka.
Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja ambacho unapaswa ukifahamu. Umesikia? Sasa kitu cha msingi ni kwamba tambua ya kwamba mwanamke anapaswa atunzwe sana, na mwanamke anapaswa atunzwe kama unavyotunza mswaki wako. Na sheti la mswaki ni kwamba hautakiwi utumiwe na mtu mwingine zaidi yako wewe, sawa? Lakini vile vile, labda dadangu, kitu ambacho unapaswa ufahamu kingine ni kwamba wakati huo huo mswaki huo huo, mswaki kama ulivyo, anapaswa pia asiutumie muda mrefu mpaka ukachakaa. Anapaswa abadilishe mswaki kila baada ya mwezi mmoja. Sijui nimeeleweka? Nenda kawaambie mimi sijaigi kuwaga na akili hata siku moja.